Ndugu zangu ni katika imani, nadhani tuna siku kidogo tumeambizana, na alhamdulillah hata jana tulipeana taarifa hizo kwamba tuna ugeni rasmi ambao mgeni huo utatokea taifani, makao makuu kama mnavyoelewa yako Dar es Salaam. Alhamdulillah, nawashukuruni kwa kuhudhuria swala hii, salati dhuhuri, kisha na kuwa na hamu kubwa sana ya kusikiliza ugeni huo. Alhamdulillah, kwa sasa hivi tayari wageni wetu wamefika. Ninachokiomba, nitaomba tuwasikilize wanatujia nini, wanazungumza nini. Walillahi alhamdu, na nina imani mazungumzo yao yanakuwa ni ya kheri, kwa sababu tuko katika nyumba ya kheri, yanahusu Uislamu wetu, na insha Allah yule atakayetaka kuondoka, tunajua kuna dharura zinatokea, basi anyanyue mkono, tutamruhusu. Na yule atakayekuwa anajiona kwamba ana fursa ya kukaa, itakuwa vyema zaidi tuvumiliane, tuwasikilize, na hiyo ndiyo itakayokuwa ikramu yetu mpaka watakapokuwa wamemaliza mazungumzo yao. Nashukuru sana viongozi wetu waliowakaribisha, amiri wetu Mustafa pamoja na katibu Murshid Athumani Mshule na amiri wetu wa wilaya Sheikh Rashid Ibrahim Kabona na uongozi kwa ujumla. Na waombeni tuwasikivu sana, na huu ndio muda ambao tutapata fursa ya kuzungumza nao inshallah. Bila kupoteza muda, nitamuomba katibu wangu mkuu wa wilaya aje hapa amkaribisha amiri wetu wa wilaya, amiri pia amkaribisha kiongozi wa msafara ili tuingie katika mada. Karibu.
Kipande kilichobaki ni kifupi, tukitumie vizuri. Nimkaribishe amiri wa wilaya na yeye amkaribishe amiri wa mkoa kama itifaki ilivyo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wama huwa illa Muhammad ibn Abdullah. Wa ba'd, ndugu zangu, kabla sijamkaribisha amiri wa mkoa nikwambie neno. Ukitaka kumuona au ukitaka kujua familia iliyoharibika ni pale wageni wanapoingia. Kaona tu wageni wanaingia nyumbani kwa mtu, watoto wanarukaruka, watoto wanashindwa kuwasalimia wageni, halafu hawajali wala hawapi pa kukaa. Sasa sisi nakuombeni tusiwe kama familia iliyoharibikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote mwenye imani iliyokamilika na anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, kwamba siku hiyo ipo, ni siku ya malipo, huyo anapaswa kumkirimu mgeni wake. Sasa sisi wageni wetu tuwakirimu kwa kuwasikiliza, tusiwe watovu wa nidhamu, tukatoka ovyo ovyo. Tuwasikilize, tujue walichotujia nacho. Hilo ndo nasaha langu au ndio nasaha yangu ambayo nakupeni. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kumkaribisha amiri wa mkoa ili kawakaribishe wageni wetu. Namkaribisha Sheikh Mustafa Muyonga awakaribishe wageni wetu. Falyatafaddal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, kama tulivyokuwa tukiambizana toka jana kwamba tunao wahadhiri wetu wa kimataifa na kitaifa, falilahi alhamdu, tunayo bahati ya kwamba tumewaona, Allah ametufikisha salama kwenye hili. Kutokana na wasaa wa muda, inshallah tunaye amiri wetu katika upande wa da'wa katika nafasi ya kitaifa, Sheikh Abdul Hamid Rwezaula ndiye amefatana na jukumu hili. Nimkaribishe atutambulishe ugeni huu, lakini pia moja kwa moja mwenye mada aingie baada ya kuwa umemkaribisha. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu zangu, kama alivyosema viongozi wetu, sisi tumekuja kutoka Dar es Salaam tokea Jumapili, tumeanzia Ngara na hatimaye leo tuko hapa kwetu Karagwe. Tunataraji sio muda mrefu tutaelekea wilaya ya Misenyi, kisha tukitokea Misenyi tutakwenda Muleba na Geita na kuendelea kwingine. Lengo letu mtalisikia, lakini tuliofuatana katika msafara wetu huu ni hawa nitakao wataja sasa, na watolee salamu waone na nafasi zao. Huyu anayetupiga picha ni mwandishi wa taasisi yetu ya iTravel, anaitwa Sheikh Saimu Gwao. Yeye ni mwandishi wa habari, nadhani akiwatolea salamu si mbaya. Yeye ni mwandishi wa habari. Lakini tuna mwanasheria wa taasisi yetu ya iTravel, Sheikh Hussein Ramadhani Mahundi. Lakini vile vile tuna shekhe wetu Sheikh Juma Abdalla Kijepa, yeye ndiye mratibu wa shughuli zote za hija kupitia taasisi hiyo ya iTravel na ni shekhe. Kwa hiyo naomba naye awatolee salamu mumjue. Tuna mzee wetu na atakayekuwa mhadhiri wetu, mzee katika wazee wakongwe ndani ya mashekhe wa nchi hii, waliotoka kusoma miaka ya 70 nje ya nchi, waliokuwa wengi walikuwa hawajazaliwa waliokuwa wengi walikuwa hawajazaliwa, lakini tokea miaka hiyo walipotoka nje ya nchi wakaja, kazi yao ni kusoma na kusomesha. Lakini hata kabla ya kwenda wameanza kusoma miaka ya 50. Kwa hiyo kazi yao ni kusoma na kusomesha, kusoma na kusomesha, kusoma. Mpaka leo wanazeekea humo. Shekhe, kheri unaionaje hiyo? Hiyo ni kheri kubwa sana. Kwa hiyo Shekhe Twaha Suleiman Bane ndiyo mzee wetu, shekhe wetu. Atakachokwambia kwenye dini ndicho kweli, kutokana na umri wake mrefu katika kazi hiyo. Namuomba mzee wetu asimame, tumsumbue tu, awasalimie na aseme neno, alafu tutakuwa tumeomba ruhusa baada ya kuwa amemaliza anachokisema. Sheikh Twaha, karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema na taufiki aliyotuwezesha mpaka sasa kufika hapa mbele yenu. Lakini zaidi ya hayo, ilitajwa kuwa ni wageni, lakini Allah ametuondolea athari za ugeni kwa sababu tumekutana na ndugu zetu katika imani kiasi kwamba tumekaribia kusahau kuwa tuna maeneo mengine tuliyotoka, kutokana na ukarimu wenu kutokana na utu wenu, kutokana na ihsani yenu. Allah walipe kila la kheri. Safari yetu ni ya kidawa, lakini dawa ni tamko lenye maana pana, na katika Uislamu kila harakati za mja ikiwa zinafanywa kwa ajili ya Allah ni ibada. Sisi kwa asilimia kubwa dawa yetu imelenga kwenye kuhimiza, kuhamasisha na kusisitiza juu ya ibada ambayo tumeona kwa asilimia kubwa imepuuzwa, ni ibada ya hija. Tunaona imepuuzwa sio tu kwa watekelezaji, lakini hata kwa wahimizaji. Na sababu tulizoziona kwa utafiti mdogo ni kwamba walio wengi wanaona kama ibada inawahusu watu tabaka fulani, matajiri hivi. Sasa ukisimama katika msikiti kama hivi, unaangalia, unapima kwa macho, unaona hapa tajiri nani? Hapa la kusema tu utahimiza watu kuswali, utajiondokea. Lakini kumbe sio hivyo. Ile kuitangaza, ile kuihamasisha, amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kinajumuisha sura 114 na aya 6000 na ushei, kuna sura nzima inaitwa Suratu Al-Hajj, sura nzima kutokana na uzito wa hiyo. Lakini kwenye sura hiyo hiyo kuna aya inayoamrisha sio kwa hiji, kutangaza hija. Allah tabaraka wa taala baada ya kupita yaliyopita, kwa sababu Al-Kaaba ni jengo la kale sana. Wanatarikhi wanasema hata Ibrahim alayhi salam sio wa kwanza, lakini katika harakati za dunia, matufani, mavolkano, madudu gani, ilipotea. Wanasema yalipotea yale maalim, zile beacon, vielelezo kuona Al-Kaaba ndio hii, vilipotea. Allah subhanahu wa ta'ala akaja akambainishia michoro Ibrahim kwamba Al-Kaaba ni hapa na hapa. Allah anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt. Siku zote kuta wa idh, wa idh, wa idh. Format ya Qur'ani ni kwamba lazima hapa ukadirie kitenzi wadhkur idh, wadhkur idh, yanataka ukumbuke tukio hilo umuhimu wake. Wa idh bawwa'na, kumbuka tulipombainishia li Ibrahim. Ibrahim tumembainisha nini? Makana albaiti, eneo la kujenga Al-Kaaba. Hakuna jengo duniani ambalo ile takhtit, michoro ya ramani itoke kwa Allah moja kwa moja zaidi ya Al-Kaaba. Hakuna. Sasa alibainishiwa na akapewa hiyo kazi ya kujenga. Lakini pia hukuti jengo katika ulimwengu huu mkandarasi ni Abul Anbiya ila hili. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid min albayt. Kumbuka tukio la ujenzi, ramani na michoro min Rabbil Alamin. Alafu anakuja Ibrahim ananyanyua kuta zile tayari kujenga, fundi mzuri, lete konobao, lete briji, lete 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 wa Ismail. Sasa ni jengo si la kawaida, si la kawaida, siwezi ukafananisha na vitu vingine. Na tukio hili nalo ametaka likumbukwe, wa idh yarfa'u Ibrahim makana albayt, yani alqawaid min albayt. Kumbuka nalo hili, kama tunasema ni kanuni, wewe kuta wa idh kadiria kumbuka au kumbukeni, itategemea huko mbele kuna kundi gani. Sasa Ibrahim alayhi salam baada ya kuelekezwa michoro na baada ya kukamilika kujenga hii Kaaba, ikaja aya nyingine kwenye Surat Al-Hajj inamtaka atangaze, waadhim fi nnasi bilhajj, watangazie watu hija. Ukisoma kwenye sheria ya hija utakuta inamuhusu Muislamu, Na ingine hakusema waadhin fil mu'minina alhajj, hakusema waadhin fil muslimina alhajj. Aya zote zinapogusagusa hija unakuta inataja neno watu, kama kwamba eti sifa hii ya imani haikuzingatiwa, lakini sawa na kusema namna ya uzito wake na ule umuhimu wake, ingetarajiwa watu wote wakahiji. Limefumbiwa hili la kutaja imani, ingawaje ni lazima. Sasa akishatokea mtu huku ndio sana naambia bwana, miongoni mwa sharti an yakuna musliman, an yakuna balighan, an yakuna aqilan, lakini huko nje hivi vionjo havitajwi. Nataja tu adhim fi nnasi bilhaji, watangazie watu, kana kwamba ukijua mtu basi unatakiwa. Waadhim fi nnasi bilhaji, watangazie watu ibada ya hija. Nabii Ibrahim kwa kujua mtandao na upana wa watu, riwaya zinasema aliuliza, ya Rabbi, nawezaje kutangazia watu hapa nilipo, mazingira haya, huo mji wenyewe mtihani. Na tulisahau kusema hata kabla ule ujenzi Ibrahim alifanya, sijui mnahitaji nyie mnachukua sijui kama waganga nini, kwanza hapa nataka kujenga, wanakuja wanafukiza, wanafanyaje. Lakini Ibrahim alikwenda ombea pale, alisema nini? Rabbi jaal hadha, na kuomba Mwenyezi Mungu jalia eneo hili baladan amina, mji wenye amani. Sasa baada ya hayo ilipokuja michoro na ujenzi ushakamilika, tangaza na kila kitu, mji tayari. Sasa akaja fanya tena dua, Rabbi jaal hadha albalada, sio hadha. Mwanzo ilikuwa Rabbi jaal hadha, e Mola wa haki mlezi, na kuomba jalia eneo hili baladan amina, mji wenye amani. Baada ya kuwa ushakuwepo mji, akaja tena Rabbi jaal hadha albalada, mji ushanipatia, lakini sio mji tu, mji kama hauna amani haukaliki. Rabbi jaal hadha albalada aminan, mji wenye amani. Huko mbele yako mengi, nataka upate ile taswira tu kwamba tunapozungumzia hija, ule mji wenyewe si huu hivi unavyojua wewe. Na tukisema tofauti, si kuwa yale majengo yaliyopo, lakini ulipatikana patikanaje mji wenyewe? Tunapozungumzia kiushabiki, uasisi wao. Siku moja tulikuwa tunaongea na kina mama juu ya hija, akamwambia kama ingekuwa ibada ya hija inazungumzwa kiushabiki, basi wenyewe ndio nyie. Muasisi wa mji wa Maka chanzo ni mwanamke, kawekwa pale. Wewe ungeweza kusema katelekezwa, kawekwa pale, ndio chokochoko ya kupatikana mji ule. Ibrahim si alimwacha pale, inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'i, ni mwanamke peke yake. Na ndio maana Allah ameenzi uwepo wa mwanamke yule hata baada ya kuwa Maka ipo na kila kitu na mifumo ya kiibada, lakini Mwenyezi Mungu ameenzi shughuli za mama huyu zile za kuhangaika, ameziingiza katika mfumo wa ibada. Maana kuna kipindi yule mama kitoto kile hakina maji wala nini, shida, anatoka hapa anakwenda kule, anapanda kwenye mlima wa Safa, labda ataona ishara kwenye jangwa, angalau mahala wanatua ndege, ikiwa ni ishara ya uwepo wa maji. Hakuna, shuka nenda huku. Hili tukio la kutapatapa kwake yule mama, Allah ameliingiza katika nguzo za hija. Lazima utembee Safa na Marwa, unarudi tena huku. Ni kuenzi kitendo kafanya mwanamke, lakini kwa umuhimu wa hicho kitendo na uthamani wake Allah amekifanya lazima ukenda hija ufanye na wewe, ingawaje huna shida ya maji, uanze huku huku alikuanzia Safa, uende mpaka Marwa, unarudi mpaka huku, itimie mara saba. Sasa ukiangalia eneo lile lilivyo, Safa Marwa, Safa, haji utakuta anatumia karibu kimahesabu kilomita 3.14. Ukiifanya ile hivi, ukijumlisha kama ungerefusha unapata masafa hayo.
Tunathamini haya. Tukawaambia kina mama, kama hija ingekuwa na wenyewe, nyinyi ndio namba moja. Tuachane na hilo, turudi kwenye hili, ni kwamba itangazwe hija. Waadhim fi nnasi bilhaji, watangazie watu kufanya hii ibada ya hija. Nitatangazaje watu wakaelewa? Ambia ni juu yako kutangaza, mimi ndio nitakayewafikishia. Riwaya zinasema kwa msingi huo kila mwenye nia njema, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawafikisha watu kupitia juhudi na nia njema. Kama hujawekeza juhudi na nia njema, hakuwafikishi kwenda hija hata ukiwa tilionea. Utawafadhili watu, utawasaidia watu wakaenda, lakini wewe hutokwenda. Sasa lazima hii juhudi na hii nia ikifanya kazi, hao watakuja kweli. Akapanda katika mlima akatangaza. Wewe ungemkuta sasa mzee huyo mpata wazimu, ni aongea na nani? Sababu hakujawa na jamii kubwa, hakujawa na mtandao wa watu pale, lakini ndio katumwa na muumini wa kweli, akiambiwa fanya anafanya. Inma kana qaulu lmuminina idha duu ila Allahi wa rasulih, kwamba si vinginevyo inakuwa kauli ya waumini wa kweli wakiitwa kwa Allah na mtumewe, an yaqulu sami'na wa ata'na, na yeye alitii akatangaza. Wanasema mpaka leo ukisikia Sheikh Mustafa kaenda hija, basi toka siku hiyo na yeye aliitikia huo wito. Bila aliitikia kwa sampuli gani? Mwenyezi Mungu ana maajabu yake. Akamwambia yaatuka rijalan, ukitangaza yaatuka rijalan, watakujia watu wakitembea kwa miguu, wale ambao wanatoka masafa ya karibu. Wa ala kulli dhamirin, na watakujia wengine wakiwapanda wanyama waliokondeana kutokana na masafa ya mbali, maprado ya wakati huo, ma standard gauge ya wakati huo, matreni ya mwendo kasi ilikuwa ni punda, farasi, ngamia. Watakujia yatuna, watakuwa wanakuja watu hao min kulli fajjin amiq, kutoka kila sehemu za mbali kote duniani watakuja. Hapa wanakuja wanafuata nini? Allah anataja wanachujia, hakusema wanakuja kuhiji tu, wakati hija ishatajwa nyuma. Liyashhadu, ili waje kushuhudia, kuhudhuria, kushiriki kikamilifu katika nini? Manafia lahum. Liyashhadu manafia lahum, ili washuhudie ibada yenye manufaa mengi kwao. Angeweza kusema liyashhadu manfaa lahum, na wala singesema mtu kwa nini singekuwa manafi, lakini manafia. Mmoja katika waliopasishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni habril umma kwenye uwanja wa tafsiri, yeye amesema ala, jueni, zindukeni, innaha manafiu dunya wal akhirah, kwamba kwenye hija kuna manfaa ya dunia na akhira. Waliokwenda hija mashuhuda, labda wende hija uwe wewe zimwi kisirani, ndio utarudi kama ulivyokwenda. Lakini ukiwa ni mtu umeenda kwa ajili ya Allah, ukatumia fursa ya mkutano huu ambao haujakuwepo na hautakuwepo ila mazingira yale ya hija, kukutana watu eneo moja, watu milioni 3, 4, 5, watu ambao wanaelekea kibla moja, watu ambao wana Allah mmoja, watu ambao wana malengo ya aina moja, watu ambao kama ingeruhusiwa ukimuondoa Sudesi akakaa ndugu yangu yote angefanya kama yule. Huyakuti hayo ila ndani ya Uislamu. Mimi ukinichukua hivi nilivyo, ukiniambia hapa swalisha, Fatiha yangu nitaisoma. Sauti itatofautiana mwingine, sasa ndo alivyojalia Allah, lakini siwezi kusema nitafanyaje, sijui itakuwaje. Lakini ukimtoa sijui papa nani, sijui kardinali nani, sijui ukimpeleka Italia huko aendeshe misa, hata ile ya wafu hawezi kuendesha.
Ataongea kwa lugha gani? Lakini kijana wangu kama yule alipiga kikoti na ameelekea kuwa imamu, Allahumma ij'alhu imaman yutamma bihi, anaweza akakaa hapa akaswalisha watu, na ukimchukua ukimpeleka Mina pale Maka bana swalisha, ataswalisha Fatiha hiyo hiyo, atasoma Alam Nashrah baada yake na swala itasihi. Vitu kama hivyo huwezi kumchukua Mzaramo alioritadi akafanye misa ya Italia, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu ni dini iliyotengenezwa, inahitaji ufundi. Lakini sasa hii unakuta watu pale wako sampuli moja, alhamdulillahi rabbil alamin, kila mtu anakwenda hivyo, ndio atakavyokwenda, awe albino awe nini awe nini. Sasa watakujia hapa wote wana lengo moja, liyashhadu manafia lahum. Sasa utakuta mtu anakwenda ni fursa, umetoka hapa, ametoka Amerika ya Kusini, umetoka hapa, mimi nimetoka Afrika ya Kusini, wewe umetoka hapa, umetoka Canada, mimi nimetoka. Sasa utakuta una yani, hata uwe mwanachuoni wewe, siku ambazo unakuwa Maka kwa ibada ya hija, unakuwa Madina kwenye ibada ya hija, kama ni mwanachuoni, zile darasa duara zilizoko mle tu, ikiwa wewe kwa kuwa unaenda hija, hupiki, hupakui, huoshi chombo, wewe ni wewe. Muda unaokaa pale tu, kama unaenda kwa ajili ya Allah, wala ukirudi tu ile ilmu utakaichuma, sababu zile harakati za Haramaini, nikimaanisha haram ya Makka na ya Madina, zile ni complex. Hapa tajwidi, pale tauhidi, pale sira, pale fiqhi, pale tafsiri, na kila anayekaa wewe ukiona mtu kaikiwa kiti pale, shekhe, usipime kwa macho, hakai mwenzangu na mie. Ukiona mtu mpaka amepewa kiti pale akalie, basi hicho kiti kinamhusu kweli kweli. Ndio wenzetu hawana mashehe bandia kule. Ukuta hapa shekhe, hata ukiuza umesoma kwa nani hujui, hana CV, hakuna kitu kama hicho kule, wallahi alazim. Na kwa msingi huo huo, akiwa shekhe mtu atamwita shekhe, wala haangalii rangi yake. Alikuwa mzee mmoja pale marehemu sasa, ana asili ya Ethiopia, tukimwita Ali Askari, ana majina mengi ya utani, akiheshimiwa. Tukimwita Omari Falata, sababu wengine wasema Ethiopia, wengine wanasema asili ya Nigeria, mweusi, lakini kwa kuwa ni mwanachuoni bwana, akiheshimiwa mpaka na kina Ibn Baz rahmatullah alaihim jamian. Sasa manufaa ni mengi. Kama mwanachuoni utakutana na wanachuoni wenzio, kama mfanyabiashara utakutana mamilioni ya hawa wote. Wewe mfanyabiashara gani wewe hukuweza kufaidika na biashara kutoka China, kutoka Canada, kutoka Marekani, kutoka Russia? Ni nchi nzi duniani, hakuna mtu aweza kuja hija. Utawakuta pale, utawakuta na watu wote hao mnaelewana. Utashangaa naelewana vipi mimi? Yaani wala usikaa ukasema nchi ya Kiarabu nitaongea ongea nini? Yaani wewe utajikuta wewe mpaka unarudi muulize ulikwama kupata kitu gani nchi ile, kwa sababu tatizo la lugha. Hakuna mtu atakwambia mimi nilienda kuhiji nilitabika kwa sababu nimeshindwa kuongea na watu, nimeshindwa kununua kitu kwa sababu lugha sijui. Wewe utajikuta tu mnaelewana na watu, unafanya yako unarudi. Ni manufaa makubwa sana. Liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin maalumat. Sasa hili la kutangaza si bid'a, ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala, watu watangaze. Na tangazo limeanza kwa Ibrahim na wengine na wengine. Alipokuja nabii akafanya kazi ile tangazo na kadha, na wewe na mimi na kila mmoja wetu ana dhima hiyo. Wa kwanza kumtangazia hija ni wewe mwenyewe. Wa kwanza kumtangazia ibada ya hija ni wewe mwenyewe, na lazima uitikie. Uitikiaji wa kwanza ni kuweka azma kwamba Allah akipenda tahiji, lakini kubwa zaidi kujua kwamba inakuhusu 100 kwa 100. Tatizo liliopo sisi mpaka tunashindwa kuhiji kweli, mwisho wa yote ni Allah, lakini amesema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lazima utangulize juhudi, asije mtu akamwambia bwana kwani hivi, hakuna. Msinyofoe maandishi ya dini mkaharibu majambo. Allah ndio anayeamua kila kitu, lakini anaangalia nia yako na juhudi yako ulivyowekeza. Walladhina jahadu fina La nahdiyannahum subulana. Hukuwekeza juhudi, hakuna hidayah utakaipata. Hata hiyo pepo tunaosema kwamba wewe hata ukifanyaje bwana pepo bwana, ila Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema la yadkhulu ahadukumul jannata biamalihi, hatuingia mmoja wenu peponi kwa amali yake. Akaulizwa, hata anta ya Rasulullah, hata wewe? Akasema hata ana, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmati, ila Mungu mwenyewe tu anifunike kwa rehema zake ndio niende. Sasa mpaka kuna watu wanadhania kazi haina mchango. Tunakubali pepo inapatikana kwa nini? Rehma. Sasa rehma inapatikana kwa namna gani? Kwa amal. Hawa mashekhe wanajua bwana, katika Qur'ani wanasema udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Wanasemaje hawa? Ba'u sababia, yani Mungu anasema ingieni peponi bima kuntum ta'malun, kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyafanya. Yale yaliyofanywa na watu ndiyo sababu ya kupata rahma, rehma ambazo ndio kuponi ya kuingilia peponi. Sasa huwezi ukapuuza amal ukasema ila kwa rehema za Mungu tu ukae wewe tayari kusala khabithi muovu upate pepo. Kitu kama hicho hakipo. Kwa hivyo juhudi iwepo. Mengi tunafanya katika maisha yetu ya kila siku, na sisi kila mmoja ni shahidi ndani ya nafsi yake. Tunafanya mambo makubwa. Unaweza kukuta mtu amesota, amefaiti kidogo kidogo, baada ya miaka pengine 5 6 ukakuta anaweza kuwa na makazi yake mwenyewe. Kama ungemwita mthamini wa majengo, hii inaweza kufika hata milioni 50, lakini pengine hajaweza kumiliki milioni 2 kwa wakati mmoja. Ilikuwaje? Anakwambia nilikuwa nafanya kidogo kidogo, tumekusanya mawe, matofali, hivi hivi. Kwa nini ilikuwa hivyo? Alikuwa na lengo na azma kwamba iko siku awe na nyumba yake badala ya kuwa anaishi kwa mjomba, awe na nyumba yake badala ya kuwa amepanga nyumba kwa mtu. Kama haipo nia, huwezi kufanya kitu. Hii ndio inayotusukuma kuwe na nia, ita hadaf, lengo, ita gharad, lengo lazima liwepo. Sasa sisi tunakosa hizo nia, tunakosa hayo malengo, kiasi kwamba hija inakuwa si sehemu ya mambo yetu. Na ikitokea kuwa hivyo, una nyumba, una chombo chako cha usafiri, una gari yako, una karina yako, umepata milioni 40, kwa kuwa hija si katika malengo, utafikiria tu, karina hii bwana ni mambo gani? Mkangafu ni old bwana. Hii bwana sasa hivi kuna Subaru bwana. Kuna Subaru bwana, kuna BMW, kuna hivi. Utakwenda huko unatafuta matumizi ya kutumia zile pesa, kwa sababu huna kitu kingine ambacho kina haras imani yako. Kwa hivyo lazima tuweke katika nafsi yetu kujua kwamba hija hii ni lazima, ndio tunaweza kuelekeza nguvu zetu kutimiza azma hii. Lakini tukisema hii ni ya wale mamilionea, siku zote tutajiona wewe sisi hatupo. Kwa mfano, kuna watu hawasali na wana nembo ya Uislamu, sababu anaona hii si yake. Na ndio maana hata ukimwona, bwana inshallah niombee Mungu bwana, kijaliwa mimi nitasali. Kwani swala inauzwa bei gani jamani? Jisikiti la mapesa mengi, nani katoa hela hapa? Labda nyinyi mliochanga mkajenga, kisi yetu wapita njia na wengine wengi, naamini hakuna mtu anaambia nataka kusali adhuhuri. Unajua kila rakaa bei gani mle? Hakuna. Lakini watu hawasali huko. Kwa nini hawasali? Hawana nia hiyo, haiko katika mipango yao, haipo. Tofauti na wewe unapanga bana, basi nitakuja tuongee saa 6 na nusu, muda huu bana nitakuwa msikitini. Tafuta muda mwingine. Huna ratiba yako wewe kwa ajili ya Allah. Shaitani atachukua fursa kukupangia yeye ratiba. Kama huna wewe ratiba ya kupanga vitendo vya kumridhisha Allah, atatumia muda wako shetani kwa ajili ya shughuli zake. Huna muda wewe wa kuelekeza matumizi ya hicho unachopata kwa ajili ya Allah. Shetani hizo hela zako atazitaka, utafanyia mambo mengine ya kipuuzi, hivyo hivyo mpaka utajikuta umerudisha kadi ile, umejiondokea, huna athari katika maisha. Ukirudi kwenye aya nyingine iko wazi, inataja utukufu wa nyumba hii na inataja wajibu wa kuhiji. Kule kasema waadhin fi nas, angalia na hapa Inna awwala baitin wudhi'a li nas, sio lilmuminina, kana kwamba kila mtu basi. Ila wewe angalia masharti, mimi nataka lakini si muumini, ingia katika imani, ndio moja sharti. Lakini mimi matarajio yangu kila mtu aje huko. Inna awwala baitin, hakika nyumba ya kwanza kabisa, wudhi'a linnasi, iliyojengwa kwa ajili ya watu kufanya ibada, lalladhi bibakka. Bibakka, Bakka, neno hili ukiliangalia kwenye material za lugha, makamusi na kadha, Bakka ni eneo la ardhi kama vile liko chini, kama bonde fulani. Lakini maana ya pili, Bakka ni kitu kile ambacho kina nguvu kama shindia shindia ile ya barabarani, inashindia kitu kwenda chini. Mufasiri wanasema hii Bakka maana yake ni Maka. Imeitwa Bakka liannaha tabuku aljababira, kwa sababu Maka ni kigongo inawadunda wale majababira mafedhuli, ni kiboko yao kwa lugha nyingine. Wako wajanja wameishi duniani hawa, hataki na mzee Kambarage ukiweza Maka kama angekuwa hai, uliwahi kwenda? Sasa sikwenda hata siku moja. Ilikuwaje usiende? Ah, ndio hivyo tena. Ni mahala ambapo pale haendi mtu ovyo ovyo tu hivi. Ni mahala pa kipekee sana, ni mahala pa kipekee sana. Na kama si khiana ya dunia, wale wenye insafu hata wasiokuwa waumini wa Kiislamu wanakiri kwamba ilipo Alkaaba ndio kitovu cha ardhi ya dunia hii na si vinginevyo. Wanakiri hivyo, wanakiri hivyo. Mimi aliwahi kuniambia rubani mmoja, hata hizi dira zetu unazoona wanazotumia wao masavea wa miporini nini savea, wanasema kuna kitu kilichosetiwa, ni setting usawa ule, kama vile ndio mahala pa kuanzia majambo. Tuache hilo ili wenye roho mbaya wasione kwa nini kila kitu chao, lakini huo ndio ukweli na utabaki kuwa ni ukweli. Sasa sema nyumba ya kwanza lalladhi ni ile ambaye bibakata, iliyoko Maka. Neno Baka maana yake ni Maka, mubaraka, iliyobarikiwa. Hakuna duniani nyumba yeyote ile iliyobarikiwa ikawa baraka hiyo inathibitishwa na muumba mwenyewe. Hakuna. Wewe utabaki nyumba ina baraka sana, ukiingia mle bana watoto wewe tu, lakini iliyopata tazkia clearance kutoka kwa muumba mwenyewe kwamba imebarikiwa ni ile peke yake. Lalladhi bibakkata mubaraka, imebarikiwa, wa hudan lilalamina. Lakini pia pale ni kielelezo cha uongofu kwa walimwengu wote, wawe watu wamenufaika na nyumba ile. Ukisoma aya nyingine utakuta hii Kaaba, Mwenyezi Mungu anasema jaala Allahu al-Ka'bata al-baita al-harama, Mwenyezi Mungu amejalia hii Kaaba ambayo iko kwenye nyumba tukufu, kaijalia kuwa ni nyumba tukufu, qiyaman linnas. Al-Kaaba inasimamia mambo ya watu. Al-Kaaba ile wananufaika mpaka makafiri wa leo. Misimu ya hija, airlines zote hizi unazoziona duniani, iwe ya Ufaransa, si British, nini nini, makafiri hao wanapata fedha nyingi kwa kusafirisha watu kwenda pale. Wachina wa nini wa Japani wanatengeneza ihramu hizi. Sasa hivi mlikuwa na ihramu iko hapo umejifunika. Okay, ile pale ile wanatengeneza wao zile, wanauza wapata fedha. Hiyo Marekani yenyewe wapi, lazima visa zile zinalipiwa. Kwa hiyo msimu wa hija, kama ungemuuliza mhasibu wa serikali angekwambia tumepata milioni kadhaa za hija. Kwa wenyewe Waislamu sasa si Waislamu, lakini wamo wamekwenda huko, tumesafirisha abiria. Kwa hivyo inaendesha mambo ya watu. Na hao Wasuudi wenyewe usiseme wafanyabiashara wale wapo ambao ukimalizika msimu wa hija amepata maisha yake ya mwaka mzima. Ile qiyama linnas, hija ile inasimamia mambo ya watu, watu wanafaidika. Hakuna nchi ambayo haijui msimu wa hija duniani, inajua kwa huduma ambazo inapaswa kuzitoa kwa raia wake, hata kama nchi hiyo Serikali kamili ni makafiri watupu, lakini wanafaidika. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema nyumba hiyo imebarikiwa, hiyo baraka wanaijua hata wasiokuwa Waislamu. Wanalazimika kutoa huduma nyingi sana, kwa sababu tumetaja vitu hivi tu, lakini hata bidhaa. Wewe tukisikia mtu lete msala wa kusalia kule Maka, hautangazi Saudia, umetoka Uchina. Na anapeleka pisi mabilioni, kwa sababu unanunua sio wewe peke yako. Wewe ukiona sasa vitasbihi vya kielektroniki vya kidigitali, Mchina huyo. Msimu wa hija vinauzwa huko, unaagizia wewe lete tasbihi ya Maka, sawa bwana, lakini hazitengezwi Maka zile. Sasa kwa hiyo Kaaba kuwa nyumba ile imebarikiwa na watu wanafaidika, hilo wala halina mjadala. Ni masala tu ya kutumia na kuitembeza akili yako ikaona, ni kuifungua. Ama ukifungia akili kidumaa, hiyo habari nyingine. Sasa qiyaman linnas. Sasa hapa imebarikiwa na ni mwongozo kwa walimwengu wote. Fihi ayatun bayinat, mna aya na ishara za waziwazi. Ukifika pale umetaka utamjua kwamba Mungu kumbe hana shida na mie, kumbe mimi tu ufadhili wangu, kumbe Mwenyezi umati huu mamilioni haya. Takuta mzungu hajui Kiarabu hata neno moja, anaonekana kabisa huyu mtu dunia ameiweza, analia hapa machozi. Kumbe mimi mpuuzi tu nikisikia kuswali nazembea, kumbe yani hata kama ingekuwa Allah ana shida, hawa si wanatosha hawa. Wewe mwenyewe utatoka vingine pale. Maana kuna kipindi mtu hii sala yake ya magumashi anaona kama anamsaidia kitu muumba vile. Shetani anakuchezea, unaona kama unafanya kama leo nimemfanyia, nimesali adhuhuri nyuma takbira imam na alasiri hivyo hivyo, kama vile umefanya kitu cha maana sana kwake. Abadan, kama ina maana ni yako mwenyewe, sio kwa ajili ya Allah. Allah ghaniyun anil alamin. Sasa pale kuna ayat bayinat ikiwemo makamu Ibrahim. Baada ya hapo anasema nini? Waman dakhalahu kana amina, na atakayeingia Makka al-Mukarrama anakuwa yumo katika amani. Yumo katika amani kuwepo pake pale, lakini ukweli yupo katika amani kwa maana amejipika kiamani. Safari moja tulikwenda hija, tukasimamia watu kadhaa wakiwemo viongozi wetu wa serikali. Nakumbuka alikuwemo mmoja afisa usalama polisi mwenye cheo. Tukiwa Madina pale tulikuwa tunafanya darasa, umati mkubwa. Wakaja pale askari, ilikuwa baada ya asri, ya haji la kamba hapa tuna darasa kidogo hapa kama robo sala, ikiwa baada ya muda mfupi muondoke hapa, tunataka kufanya usafi. Maana hawataki kuanguka hata unywele wa mtu. Sasa nikasema hapa lazima kila mtu nikamwambia, wewe afisa wangu, hao waliokuja hija, ukichukulia makabila au lugha za watu, tuna lugha za mamia hapa. Na Waarabu hawa ninavyowajua mimi, kwa sababu niliishi nao, wanajua Kiingereza cha dhar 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 ndio there hiyo. There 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 ndio Kiingereza chenyewe, na wanajua Kiarabu. Lakini wallahi polisi wale, wanajeshi wale, wanawaongoza watu wote wale wa lugha zote za dunia. Hakwambii kuna mtu mimi nilipigwa kirungu, atazungumza na wewe japo kwa ishara mtaelewana. Hataki uze kitu hapa, atakwambia ukiondoe upeleke kwingine. Nikamwambia nyinyi tunakuoneni, unamkuta maskini ya Mungu aweka benchi lake la Cyprus, ana kibirika chake cha kahawa, tena ule mkono ushachakaa, akaweka waya na tambara kuonesha ana dhiki sana, kuonesha namna ya dhiki ilivyomkabili. Ana kashata zake hapa, ulikuja piga mateke, sini kashata unachukua na kwenda kugawia wanao nyumbani huko, na yeye hana cha kufanya, wakati lugha yenu moja. Nikamwambia ujifunze ofisa wangu, ni vipi huyu askari Mwarabu anaweza kuamiliana na watu wote hawa kiusalama, wewe unashindwa mpaka umuumbue mtu, mpige, umuumize, umvunje kiungo ndio aondoke pale, ajue mwenyewe kwamba kwa teke hili niondoke hapa. Huwezi kumwambia tafadhali bwana, kweli unafanya biashara, lakini hapo ulipo si unaona hiyo mstari wa njano wa barabara hapo, ikifeli breki kidogo tu, huyu mtu akitetereka umevunjika miguu, ondoa hapo, angalau unaenda pale kibarazani. Sasa hii ujifunze hata wewe kwamba ni namna gani unaweza kuamiliana na watu hata kama wahalifu kwa namna ambayo itakuwa ni salama. Kila mtu ajifunze hapa. Lakini pia niliwahi kuambia mashekhe zangu, nyie mashekhe nyie, Sio huwa mnapapurana kule, itakuwaje meswali pale hawakunuti hapa? Nani toka amekuja hapa ashakunuti? Wallahi nimeuliza kama namjua mashehe wenu, si kwa madhehebu iliyotangaa Tanzania ile inayodaiwa ni Shafiia, kunuti wanaona sunna, na nyinyi mnakwepa misikiti ule pale wasunni wale hawakunuti, mnaswali kwingine. Sasa niambieni, toka mmekuja hapa leo siku ya saba, nani ashakunuti hapa? Mnaswali nyuma ya maimamu wasiokunuti kina Hudhaifa, mkiamini swala zenu batili au mfanyeje tu, au mnaswali peke yenu? Mimi sijaona mnaswali peke yenu hapa. Bismillah haisemwi kwa sauti kubwa, mbona hamzozi? Na nikamwambia mimi mwenyeji, na wakati ule nilikuwa nafanya kazi wizara ya mambo ya dini ya Saudia, nikiwa mwalimu nafanya Haramaini, lakini ni mwajiriwa wa serikali na uwezo wa kukutana na kiongozi yoyote hapa anayetaka kufanya ligi kwenda kubishana hiyo bismillah, kama haikusikia sababu nimpeleke. Nyinyi ndio mashehe wa Tanzania, msende kuwaonea watu kule mkitoka hapa. Na nikamwambia unaona jengo lile pale ndio wizara inayoshughulika idara ya Haramaini, pale wako mashehe wanakusubiri tu. Anajiona yeye shekhe huko kwao, kama shekhe wa kata, kama shekhe wa tarafa, wa wilaya, anataka kubishana juu ya jambo hili, twendeni pale. Akakosoe, nyinyi mbona mmesema bismillah bila kusikika, swala yenu matatizo. La sivyo msiende kusumbua watu kule, msiende kusumbua watu. Kama mnaamini swala zenu zimesihi hapa bila kunuti, basi na huko zisihi hivyo hivyo. La hazisihi, twendeni mkawarekebishe wale, watuweke mambo sawa. Ala kule hali kule kila mtu anajifundisha chake. Tulimpata mzee mmoja, maanake kule kwa kweli unajifunza kila kitu. Ndio maana nikasema hujenda kule bado una matatizo. Mwaka ambaye alikuja marhumu mwanachuoni, mimi nahesabu toka imeanza mtindo huo wa mamufti, yeye alikuwa na ilmu ila mfumo umemtesa. Marhum Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, Allah amrehemu. Mnaninyima nini hapa? Alikuja kutembea, ilikuwa sio msimu wa hija. Nikamwambia ilmu. Sasa utakuwa hapa kadi hadi nimekuja leo tu, inshallah kesho nitaondoka. Tukaona tumtembeze kwa wanavyuoni, tumtembeze kwa wanavyuoni. Tukamtembeza pale kwa Sheikh Hamad Al-Ansar, marhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi, kwa marhum Sheikh nani huyo Atia Muhammad Salim. Kenda nakumbuka yule Hamad Al-Ansari library yake ile home library kama holi la msikiti ile, shelf kutoka chini mpaka pale. Miaka tulomtembelea sisi, nachoshukuru Mungu kwa umri huu, hakuna kitabu hata kimoja kisichosomwa na mimi humu. Haviko hapa kama urembo. Kila kitabu nimesoma, utakuta atoke mtu akafungua vyovyote vitano sita eneo tofauti, utakuta nisipokubali nilikuwa na taaliq comment yangu kwamba hapa ingekuwa hivi, hapa haiko sawa kwa sababu hivi. Huyu alikuwa ni msomaji gwiji, tukampitisha kwa watu, kabona hawa ndio mashehe hapa na hivyo. Salala ndio mwaka aliotaka kununua kitabu nini ile Fathur Rahman fi tartibi Musnad Ahmad ibn Hanbali Ash-Shaybani kama zawadi, akaondoka nacho. Kweli aliblow baada ya kuona kumbe mimi ninacheza, sina ninachofanya. Akatutembelea marhumu Ali Saksi, yeye ni traveling agency na hesabika kama tajiri tajiri kule, mwanachama wa tano wa kadi namba 3. Tukamwona huyu kwa biashara, tumpeleke kwa biashara nyingine. Alitupigia simu, jamani, nitakuja kufanya ziara huko kwenu Madina. Tukamtafutia hoteli na tukamtafutia mazingira, tukamtembea kwa mzee mmoja aitwa Saidi Zagzug, ni Mwarabu wa Saudia, kanzu yake hata yako imekaa vizuri, hiyo ni ya kawaida tu. Tukampeleka nyuma ya Baqi kule kuna kiunga cha mitende, ni shambani kwake, ana kitanda cha kamba anakaa mle. Siku zile simu za mikono hazijakuwepo, lakini ziko simu kama 5 6 hapa. Kamba na huyu ni mfanyabiashara hapa, tumekuletea mzee wetu kutoka Tanzania huyu. Mashallah, yaarifu al-arabia, hajui Kiarabu, lakini tutafanya ukalimani. Madha amal, akajieleza kwa kujibu, mimi nafanya biashara traveling agency na ofisi yangu moja iko Uingereza, si moja iko mahali kadha Britania fi ai makan. Nimepanga kuna mtaa mmoja unaitwa hivi, sijui kuna jengo linaitwa kadha kadha kadha. Qasr al-Akhdar. Akasema nimepanga kuna jengo moja linaitwa nini flat je la kijani lile. Akasema ile moja katika nyumba Nyumba zangu, kumbe mpangaji wa huyu. Akasema shughuli zangu ni za biashara za mafuta, lakini kwa kuwa natembea tembea sana kule na hoteli hiyo, na hata ukienda Marekani ukuta ina jina hilo ni yangu, ukienda Canada yangu, ukienda hivyo. Sasa baada ya muda pale akakuta videge Twin Otter hizi Fokker Friendship zinatuatua, wanakuja pale ni wafanyakazi, ndio daladala zake za kupelekea watu kufanya vituo Taifu nini nini, mpaka ilikuweko pale Boeing ya 337 ambayo inabeba 110. Ndege zile ni daladala za kuendea vituoni mwake huko, zinaanza kazi asubuhi pale na kitu kama hicho. Lakini ni mtu wa kawaida kabisa. Alipotoka pasa, nyinyi vijana mmenitesa kweli kweli, mmenileta hapa. Ala kuli hali, tunataka tuseme kwamba ule ufedhuli unaondoka ukiwa pale, kwa sababu unakutana na wenzako wenye hadhi mbalimbali, wenye namna mbalimbali za kiilmu. Unakutana na mashekhe wenzio, unakutana na watu wenzako wa kawaida, wa biashara, waumini wa kawaida, ili mradi wewe hata kama ulikuwa unajifanya ndio msomaji sana wa Qur'ani, labda ndio unaona kumbe mimi bado sina sababu ya kufanya kibri, sina sababu ya kufanya ufedhuli, kama ilmu kumbe mimi si chochote, hata kwenye vizubao si CNA. Lakini huyu mtu anajua tu kuhitimisha wafu anna waghfir lana, ayayayaya, ndio shida. Isha kuwa shida dunia, aqamat dunia wa qadaha. Kwa hiyo hapa anasema mna aya za Mwenyezi Mungu, lakini pia mna kila kitu. Nilipotaka nifike ni pale alipoendelea kumalizia hii aya aliyosema, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Hapa baada ya kuitaja ile nyumba ni ya kwanza kabisa, anataja walillahi ala nnasi hijjul bait. Allah subhanahu wa ta'ala ana wajibu, ana fardhi, kifardhi amewawajibishia watu. Fardhi yenyewe hijjul baiti, kwenda kuhiji kwenye hiyo nyumba ambayo aliichora yeye michoro, iliombewa toka kiwanja, ukaombewa na mji mwenyewe, na Ibrahimu akaijenga, akaambiwa atangazie watu waje, na ndio sisi tunatangaza pia. Na nyinyi mnapaswa kutangaza, kila mmoja wenu. Wa kwanza kumtangazia ni nafsi yako, mpaka ujiridhishe, hivi kwa nini mimi siendi kule? Mbona Uchina ninakwenda kufuata simbovu kule, ninakuja uzia watu hapa, ninafikaje kule, hapa nishindwe? Haya maswali ujitengezee mwenyewe, usingoje wakuulize munkari wa nakiri, itakuwa unajipotezea muda. Yetengeze maswali haya uwe unayajibu mwenyewe. Akasema man istataa ilaihi sabila, istitaa, uwezo umetafsiriwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitu hivi viwili, azadi wa rahila. Unamiliki kuachia vijana wako nyumbani masurufu, matumizi ya lazima, na wewe mwenyewe unaweza ukawa na matumizi yako ya lazima, chakula nini nini. Na kwa mfumo wa sasa hivi unapolipia kwenye taasisi kama hivi Ive Travel, ushalipia, ujue umelipia nauli kutoka airport ya Dar es Salaam mpaka kwenda na kurudi, na safari za ndani kule, na chakula milo mitatu ya maana kule, na hoteli kule, na mahitaji mengine madogo madogo ambayo yanalazimiana na ibada. Kitu ambacho hatukibebi sisi, unataka kuleta zawadi za kianasa huku nyumbani. Zawadi muhimu kule ni kitu pekee, maji ya Zamzam, nayo pia tutakupa bure lita 5, tukukabidhi hapa airport, hii hapa maji yako basi. Anayemiliki masurufu na nauli, huo ndio uwezo uliokusudiwa. Hata kama huko kwake anakotoka amepanga chumba, analipia kodi. Sasa huu uwezo huu ndio tunautafsiri vibaya sisi, tunadhania utajiri. Si utajiri hii, hiki cha kawaida. Nimevuna, nimepata alhamdulillah mwaka huu, baada ya kulipa salfa, sijui pembejeo na kila kitu, hizi hapa milioni 4 alhamdulillah. Hii milioni 1.5 au 2 nitaendelezea shughuli zangu za kilimo, hii itasaidia watoto nini nini nini, na hii hapa kwenye kibubu changu cha hija. Huwezi ukaweka kama hiyo hija haiko katika fikira zako. Tunachotaka uhamishe kuona ina watu wengine, sio wewe.
Ni wewe ndio mlengwa. Sasa kwa kuwa Allah anajua, mtu anaweza kusema mimi siwezi, kumbe uwezo anao. Akitajiwa kitchen mada atalipia, kitchen nini atalipia, akitajiwa harusi atagharimia, ila akiambiwa huku ndo sijajaliwa, Mungu anajua. Ndio maana akasema waman kafara, ndo anavyoimalizia hii aya, na atakayekufuru neema ya Mungu aliyompa, akasema sina, wallahi billahi siwezi, hiyo ina wenyewe, hiyo ina nini na nini, kumbe yake mengine anafanya gharama kubwa kubwa. Waman kafara, wala msigombane naye, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Wanaojua mfumo wa lugha ya Qur'ani, waman kafara halafu fa inna Allah, imekuwaje mbona unatangana uwezo? Yani sawa na kusema ataikufuru khiari yake, kajidhuru mwenyewe. Mimi sina shida na mtu hata mmoja, sio yeye tu, alalamina wote mimi sina shida nao, sio wewe tu. Hela zako chezea rusha roho, fanya mambo yako ya kijinga mengine mengine, lakini iko siku wakikuleta ndugu zako hapa utaanza kujuta kuanzia hatua hiyo. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu amejitosha, hana shida na walimwengu. Man amila salihan falinafsihi, yeyote atakayefanya mema amejitengezea mwenyewe. Waman asaa, na atakayefanya mabaya fa alaiha, ameiumiza nafsi yake. Ndugu zangu, ya kusema ni mengi, lakini muda wenu ni muhimu, na hasa siku ya leo, ingawaje wapita njia, lakini tumeona mna majambo yenu ya kimahesabu, wengine ndio hayo ya kuandaa hija. Tusingependa turefushe mno. Kubwa ni ujumbe wa hija kwamba kila Muislamu aweke katika mipango yake kwamba hija inamhusu na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza siku ya Kiyama kama hakufanya hilo wakati kipato alikuwa nacho, ila tu hakukielekeza kwenye hiyo hija kwa kuona yeye haimuhusu. Usitarajie mpaka upate milioni 13 na 4 na 5 kwa wakati mmoja. Hicho unachopata kadha, wekeza kama unavyowekeza kwenye mahitaji yako mengine. Napenda niwe na shamba kubwa, napenda niwe na nyumba ya kisasa, napenda watoto wangu wamalize chuo, napenda ni mpango. Una umaskini huu ulionao, lakini unawekeza. Ukifanya hivyo utakuwa uko salama. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Sisi tumekuja na tunaamini, tunaomba na wengine na wengine na wengine wafanye hivyo. Angalizo letu ni kwamba ibada ya hija inahitaji pesa, na kinacholipiwa ni huduma. Zinazolipiwa ni nini? Ni huduma. Huduma zenyewe ziko ambazo tunafanana. Ndege tutakayosafiri nayo sisi anaweza kusafiri nayo mtu yeyote mwingine, lakini ziko huduma nyingine tunapishana kiubora. Sasa ukikuta yule sijui dola 6,500, mbona yule kule 6,000 tupu? Kwenye mfumo wa hija kadiri unavyoona kuna ufinyu wa gharama, basi na ufinyu wa huduma utakuwa hivyo hivyo. Hatusemi atakayetoa dola 6,500 atazunguka Alkaaba mara 7, atakayetoa chini ya hapo atazunguka mara 5. Lakini unahitaji wewe kuwa na afya bora, lazima ukiumwa utibiwe, lazima ulipiwe bima. Ndio wanavyolazimisha kule. Nyinyi mnakuja na watu wanaweza wakaugua hapa, lazima mwalipie. Na kweli nakumbuka mwaka mmoja aliugua mama mmoja akalazimika kufanywa matibabu makubwa na serikali kule. Alitibiwa matibabu makubwa sana, akasema haya, kama nyumbani ningetoa hata milioni 13, 14, lakini hakutoa senti 10. Lakini kwa kuwa tayari taasisi ilikubali ama huyo mtu wangu na hivi na hivi, ndio hizo gharama. Usije ukasema bwana wale kule rahisi, wale ghali sana. Ikiwa rahisi, ukifika kule utajua ala, ndio maana ile pale ikawa rahisi. Hivi hapa jamani, frame ya biashara kwa mwezi bei gani? 100,000. Bukoba mjini 200,000, Katikati Dar es Salaam pale 2,200,000. Ni frame hiyo hiyo. Lakini unajua kwa nini pale 2,200,000?
Sasa ndio hivyo hivyo, wasikutawale kadha, ujue kwamba utalala kitanda kimoja peke yako na shuka yako na neti yako na mito yako. Mimi nimeshuhudia, si tukiwa kule kama viongozi wa watu tunatembeleana, yameamka salama, jamani, ndugu zetu Zamzam vipi mahujaji? Nakumbuka hata siku zile ilivyolipuka kule, sasa jamaa, sisi kwa kuwa tumefika tuko salama, hebu tuwatembelee wengine. Bahati kambi ya kwanza tukamtembelea Mufti Sheikh Abubakar. Ah, Sheikh Taha bwana, jamani, huyu ni mtu wangu wa karibu na nini? Ah, mko salama eh. Nikakuta watu humu mawe anawatoboa, wametandika kidude tu kama hichi, wako kule ndo tunaita Manzese kule, ushafahamu eh? Unakuta wengine hawajala siku ya pili, unakuta wengine wanakimwambia bwana, sisi tushafika hapa. Masuala ya kula hiari yako, ukipenda ukae siku tatu hujala hiari yako. Sasa sisi hatupendi yawe hayo, ndio maana utakuta kweli tunaona. Nimeingia kwenye kituo nikakuta yule Sheikh Ali Kibabu, imekuwaje hii humu ndani watu wamo katika hija hawa? Na unajua katika hija ambao hamjahiji hamlijui hilo. Moja ya maadili ya Mwenyezi Mungu anatia adabu waja wake. Ukiwa katika hija, kabla hujamaliza ile ibada yenyewe, muda wote unatakiwa uvae shuka yenyewe, shuka moja hata isiwe na bukta ndani, iwe hiyo hiyo na nyingine huku juu. Ni hatari. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufika katika nyumba yake tukufu na atupe dira ya kujipanga katika kuendea mambo yetu yale yenye umuhimu katika dini yetu, atukubalie ibada zetu, na nyinyi ndugu zetu akulipeni. Tunaamini huu muda ambao mko hapa, pangine kuna 500, 600, 2000, 4000 zimewapita huko nje katika mambo yenu. Allah awafidie kwa namna anayoijua yeye, kwa namna iliyo bora zaidi. Baada ya haya tunawashukuru. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.